Karibu sana kwenye listi ya mastaa, na leo nimekuletea listi ya mastaa ambao wana ushawishi mkubwa sana. Hawa ni wanaume mastaa wa kiume ambao wana ushawishi mkubwa sana mitandaoni na wana uwezo wa kubadilisha chochote kile, yani maji yakawa ma. Hivyo ndivyo ambavyo wao wanafanya. So tuanze na Harmonize ambaye yuko kwenye namba 5. Harmonize ni star mkubwa sana na ni CEO wa pale Konde Gang Village, si ndio? Konde Gang yote iko chini ya Harmonize na tumemuona Harmonize since anaanza mziki na Aiyola, lakini leo yeye mwenyewe anamiliki record label yake mwenyewe, ingawa kuna mambo mawili matatu, lakini hii biashara ya mziki ni kubwa sana, so kila mtu ambaye yuko kwenye industry ndio anaweza kuelewa kwamba nini hasa kinaendelea. Lakini Harmonize pia ameweza kufanya vitu vikubwa sana kwenye mziki, hasa kusign wasanii fulani na kuwapush kwenye safari yao, ingawa havikuwa na mwisho mzuri, lakini alifanya sehemu yake. So alionyesha kwamba naweza nikawa sign kwenye record label fulani, nikatoka nikalipa deni lote likaisha, halafu na mimi nikaweka wasanii wengine wapate nafasi. So pale ambapo amefanya Harmonize ni pakubwa sana, ameonyesha umma kwamba vitu vinawezekana, inategemea wewe unaanzaje kuvifanya. So historia ya Harmonize imeanza kwenye umachinga. So kama kuna machinga naangalia video hii ajue tu kwamba kutoboa kunawezekana na ni lazima kabisa. Umeona? So Harmonize anaweza kuwa shahidi kwa watu wengine ambao ni wapambanaji kwamba kila kitu kinawezekana. Hakikisha umetia nguvu na uwezo na dua za kutosha, hivi vyote vinawezekana kabisa. So Harmonize sasa hivi tunamuongelea kama msanii mkubwa wa kimataifa, tunamuongelea kama msanii mkubwa ambaye ameweza kufanya kazi na wasanii wakubwa, ameenda Marekani, amerudi na tuzo. Yote hii ni kuanzia chini kabisa, sehemu ndogo kabisa. So Harmonize yuko hivyo na ushawishi wake upo kwa ajili ya wapambanaji wote ambao wanaangalia video hii saa hii. So namba 4 yuko Marioo ambaye yeye kimsingi pia ni moja kati ya mastaa wa kiume wenye ushawishi mkubwa kwa sababu internet inatunza vitu sana. So tumeona picha za Marioo alivyokuwa akijitafuta na Marioo ambaye yuko sasa hivi, ambaye sasa hivi Marioo tunamfahamu ni Marioo ma hit song, yani ana uwezo wa kutoa hit song za kutosha kabisa ili kuweza kuhakikisha kwamba mashabiki wana enjoy. Sasa mashabiki wanapokuwa wana enjoy, it means wanasema atukuzwe Marioo, si ndio? So Marioo anakuwa anapata jina mara mbili, lakini pia kutokana na mziki wake kwenda, ina maana makampuni ya kutosha yanamtafuta ili waweze kufanya naye kazi, kwa sababu ameshakuwa moja kati ya mastaa wenye ushawishi mkubwa. So baada ya hapo Marioo anaweza akasimama kwa ajili ya vijana wengine kwamba unavyopambana usiangalie kulia, usiangalie kushoto, nyosha mbele, nyosha mbele. Yani vitu ambavyo unavisikia vipotezee, ila hakikisha hupotezi direction ya pale ambapo unakwenda kwa ajili ya ndoto zako. So hakikisha hivyo vinafanyika. Marioo ameweza kuwa dansa, ameweza kuwa na madansa wa kutosha ambapo wengine amewawezesha kabisa. Wengi tumemfahamu Chino kupitia Marioo, lakini pia tumeweza kumfahamu Papi SK, watu wengi sana, lakini pia ameweza kupiga kolabo na Loni Boy ambayo imeweza pia kumsogeza Loni Boy sehemu fulani. So amekuwa kama sehemu kwa watu wengine sasa, ukiachana na yeye kuwa star mkubwa ambaye pia amepita huko ambako hawa ma upcoming artist wanapitia kwa saa hii. So Marioo anasimama hapo, moja kati ya wasanii ambao sasa hivi ni hitmakers wakubwa sana sana kwenye hili game. Sasa twende kwa namba 4 ambapo hapa tunakutana na Idris Sultan ambaye Idris ni mchekeshaji, Idris ni mwigizaji, Idris ni influencer, Idris ni vitu vingi sana, lakini ni rafiki pia. So Idris ameweza kuingia kwenye hii list kwa sababu ya vitu ambavyo amevifanya so far so good kwenye industry. Idris Sultan ameweza kuwa msanii ambaye ameweza kumotivate makampuni yamfuate kwa sababu ya namna ambavyo anawasilisha ujumbe kwa namna tofauti kabisa. Yani anaweka utani kwenye ujumbe ambao unaoleta.
Unacheka wakati huo huo unapata message. Ndio maana ameweza kupata ubalozi wa makampuni mengi sana. Amepata na Betway, amepata na Uber, amepata na sio Urban Motors, yani makampuni mengi sana yamemfuata kwa sababu ana nguvu ya ushawishi ya kuleta watu kuendelea kufuatilia. So Idris, background yake kwenye swala zima la uigizaji imekuwa kubwa sana kwa sababu ya movie ambayo ameitoa mwaka jana ambayo ilikuwa Married to Work, ambayo hiyo ilimwezesha kuingia kwenye listi kubwa sana, tuzo kubwa sana zitaenda kufanyika. Of course, Idris wakati anazindua movie hii sio wasanii wengi ambao walienda. Inawezekana kuna sababu nyingi, lakini sio mastaa wote wa kuigiza walienda, kwa sababu Idris so far so good ndio mwigizaji ambaye ameweza kuingiza movie zake Netflix. Sasa wakati wasanii wengine hawajaenda, lakini ujue Idris anaendelea kupiga hatua kwenye kile ambacho anakifanya, na siku zote itakuwa hivyo. Kama mtu anayepiga hatua na mtu aliyesimama hawezi kuwa sawa, basi mtu huyo anayepiga hatua na kwenda mbele atakuwa ni Idris kwenye hii list yetu ya leo. So Idris yuko hapo kwa sababu ana uwezo wa kushawishi watu na makampuni mbalimbali wamfuate, lakini pia kubadilisha mindset ya kijana. Yani inawezekana kuna mtu pia utani kwake utani ni kitu cha kawaida sana, lakini hafahamu kwamba utani huo huo unaweza ukamletea matangazo, utani huo huo unaweza ukamuingiza kwenye tasnia ya kuigiza, alafu mambo yakawa sawa kabisa. So namba 2 ni Alikiba, ambaye Alikiba bwana yuko kwenye game muda mrefu sana, lakini amekuwa akishindanishwa sana na Diamond Platnumz. Guess what? Alikiba hajawahi kujali chochote kati ya hivyo vitu, lakini mashindano haya ameyatumia kama fursa ya kuhakikisha kwamba mziki unachangamka, mziki unaendelea, game linaendelea kuwa zuri kabisa, na of course kila kitu kinakuwa sawa kwa sababu yeye pia ana record label ambayo anasimamia wasanii mbalimbali. So hapa sasa hivi ukisikiliza vitu ambavyo vinatoka kwenye Kings Music utajua kabisa kuna uwekezaji hapo umefanyika na kila kitu kinaenda sawa. Hope mnamfahamu Vanilla na ngoma ambayo ameitoa sasa hivi ni kali sana. Yote hii ni mikono ya Alikiba ambayo ameamua kuishika ili kuhakikisha kwamba vijana wengine pia wanaenda mbele. So Alikiba ameonyesha ubinadamu kuhakikisha kwamba anashika mkono pia watu wengine ambao wanahitaji msaada kwenye mziki, lakini pia anaendelea kupiga kazi. Yeye pia Alikiba mwaka jana pia aliweza kuonyesha shamba lake ambalo analima ambalo linamuingizia pesa, na alisema inamuingizia pesa nyingi sana. So vijana ambao wako serious tayari washaanza kuwekeza kwenye kilimo. Vijana ambao labda walisema mimi sioni kama naweza kufanya kazi yoyote, labda mimi niwe naiba na vitu kama hivyo, lakini walivyomwona Alikiba yupo tayari kwenye kilimo, basi wakasema kuna tatizo gani? Hivyo wakajiunga kwenye kilimo na kila kitu kikaenda sawa. So Alikiba ametumia kile ambacho anakifanya kwa ajili ya kuwasaidia wengine pia. Hii swala la kilimo limekuwa zuri sana kwa wale ambao wanajua kuchukua fursa na kuzitumia vizuri kabisa. So tumalizie listi hii na namba moja yetu ambaye ni Diamond Platnumz. Yes, Diamond ni funga kazi ya ma-influencer au mastaa wenye ushawishi wote. Diamond siku moja aliwahi kupoteza kofia. Kofia ilitrend Instagram kuliko kitu chochote kile. Sio kwamba anaweza kufanya kitu kitrend tu, lakini kuwe na sababu. Diamond ni msanii mkubwa sana Afrika Mashariki nzima, wanajua kwamba Diamond ndiye anayeongoza kwa sababu Diamond ana tuzo nyingi, Diamond anafanya performance kali, Diamond anawekeza sana kwenye vitu vingi. Diamond ana media, Diamond ameanzisha festival ya Wasafi Festival ambayo pia ameweka wasanii wengi sana. So it means hawa wasanii ambao wamewekwa, of course kuna fungu ambalo wanajipatia kutoka kwenye hiyo performance ambao wanaipiga wakati wanazunguka mwa nchi nzima. Sasa Diamond pia amekuwa na ushawishi kwa sababu pamoja na yote ambayo anapitia, unajua ukishakuwa star watu wengi wanajua kwamba Diamond ana hela au huyu star ana hela. Kwa hiyo mimi nikimwomba chochote hivyo, lakini Diamond amekuwa akifanya pale ambapo anaweza, yani mtu akihitaji msaada akiwa na uwezo kwa wakati huo anampa freshi. Sio muda wote mastaa anakuwa na hela ujue, kwa sababu Diamond ana record label, Diamond ana media, Diamond ana matangazo mengi pia. So kumanage muda pia inakuwa ngumu kwake, lakini amekuwa ni mtu ambaye pia ni mkarimu sana na ustaa saa nyingine anauweka pembeni kabisa. Kumbuka Zanzibar, alivyoenda Zanzibar aliweza kabisa kuhakikisha kwamba hatembei na mabodyguard ili apige story at least na watu, kwa sababu mabodyguard sometimes wanakuwa wakali, watu wasimsogelee kabisa bosi, si ndio? Haya bwana. So Diamond amekuwa mtu wa hivyo, yani kwenye wakati wa mziki anakuwa anapiga kazi kinoma noma, yani hana masiara kabisa. Tumeona kwenye show ya Wasafi aliwekeza nguvu nyingi, hela nyingi, na show yake ilikuwa kali kwa sababu alikuwa anaweka tofauti kwenye kila mkoa ambao alikuwa anaenda. So hii pia ya kuweka ustaa pembeni ili apige story na watu imekuwa kitu kikubwa. Last time tulipoona ilikuwa ni mwaka jana pia, ambapo Rihanna aliweza kupiga story ya mashabiki alivyokuwa supermarket. So vitu vinakuwa super kabisa, vitu vinakuwa vizuri kabisa. Diamond tukamilishia listi ya mastaa wa kiume ambao wana ushawishi mkubwa sana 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 sana. And that is all for today.